Niwakumbushe kitu kimoja, ukiwa unatembea au unakimbia, kama ukianguka kwa kujikwaa au kwa kusukumwa, kote ni kuanguka. Hauwezi kulala hapo ulipoanguka. Kama watu wote wanaoanguka wangekuwa wanabaki sehemu walioanguka, dunia ingekosa hata mahali kwa kupita, kwa sababu chini kungekuwa na watu wengi. Unachopaswa baada ya kuanguka, whether umesukumwa au umeanguka mwenyewe, unasimama, unajipangusa, unasonga wapi? Mbele. Na ndio hiki tunachokifanya. Tumepigwa, tumenyang'anywa, tumeonewa, tumezulumiwa. Hakuna siri. Chama cha Mapinduzi hawana ubavu, hawawezi kujibu hoja. Hata uchaguzi wa marudio uliofanyika hapa walikuja kuwadanganya, kuwatapeli, na kwa bahati mbaya wengine mkatapelika. Ni uongo, hakuna ahadi za ukweli wanazotoa, haileti maana. Ni mjinga tu anayeweza kukubaliana na hayo wanayoyafanya. Tumekuja kwenu kuwakumbusha haya, myajue. Siasa ni maisha. Usije ukakaa pembeni huko ukasema siasa haikuhusu. Usipotambua na ukijifanya unakaa pembeni, naomba nikwambie mwananchi wa Chimala, unaweza ukawa sio mwanasiasa, is okay. Israel ni nchi ndogo sana duniani, ina mawe, udongo wake wa hovyo. Wamechukua udongo Afrika, wamepeleka kwao, maji sio ya kutosha. Ni nchi ambayo iligundua drip system, kilimo cha umwagiliaji kwa kutumia matone. Kama hujui kama kuna nguvu ya mvutano, utapanda kwenye mti hapa uruke kama kunguru. Matokeo yake utafanya nini? Utadondoka ufe au utavunjika. Dunia hii imeendelea kwa watu wenye akili, watu wanaofikiri. Israeli na udogo wake na udongo wa hovyo, lakini ni moja ya nchi ambayo inasafirisha mazao ya kilimo duniani. Ka nchi kadogo, nchi iliyojaa mito, imejaa maziwa, imejaa ardhi nzuri, ina rutuba. Watanzania wanateseka katikati ya nchi yao kwa sababu ya uongozi mbaya wa CCM. Bob Marley katika wimbo wake mmoja unaitwa Rat Race anasema, in the abundance of water a fool is thirsty. Yani katikati ya wingi wa maji mjinga na kiu. Watanzania katikati ya utajiri wa nchi hii tumekuwa na kiu na umaskini kwa sababu ya viongozi wanaotuongoza. Kwa hiyo tumekuja kwenu kama rafiki zenu. Haya tunayozungumza, umaskini, shida, adha, sio mpango wa Mungu, ni mpango wa CCM.